Watu waingia kwenye ushirikina wal billah, dhambi ambayo mtu akifa nayo yuenda milele ndani ya moto wa Jahannam. Ama mtu amepatwa na maradhi tu, kwa sababu yale maradhi yamechukua muda mrefu, aona hakuna njia nyingine isipokuwa kuleta watu kubeba nazi na nini, kisha ndio utapata shifa. Wewe umesahau Ibrahim alayhi salam, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Usomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, arhamur rahimin. Ayub alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Hivi ndivyo tulivyofundishwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hati na mtu aita mchafu mchafu nini, hawezi kujitibu yeye mwenyewe, atakutibu wewe kwa kutumia uchawi, si ati kwa hiyo kupa dawa, ati wewe una vitu vibaya, vitu vibaya wewe hapa. Lakini haya mambo yako katika mujtamaa, wal iyadhu billah, na watu ni lazima wajuzwe kuwa hii ni shirk, ukifa nayo enda motoni milele, gone case, kwisha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hivyo wazingatia, wajua maana ya kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam wewe. Nasallallahu an yahdiyana jami'an.